Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Tena Bwalya.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe ya ligi kuu ya Tanzania bara, ingawa safari hii mambo yameweza kuwa ni magumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, ukiweza kushuhudia msimu huu akiweza kupata kombe moja tu ambao ni kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Baada ya hapo makombe mengine yote ameweza kupoteza. Unazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika ambako aliweza kuondolewa dhidi ya Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalty. Tukio ama kombe lingine unazungumzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara ambalo dalili zinaonyesha kabisa asilimia zaidi ya 99 tayari ameshaweza kulikosa, kwa sababu Yanga anahitaji alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara hilo. Kwa hiyo anajua kabisa hapo hakuna cha ziada. Huku kombe lingine unazungumzia kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, unazungumzia kombe hili ambalo ameweza kuondolewa kwenye hatua ya nusu fainali na Young African, ambapo aliweza kufungwa kwa bao 1-0 kwenye mchezo huo na kuweza kumfanya wekundu wa Msimbazi kuweza kupoteza mchezo huo na kombe hilo. Sasa unafahamu baada ya kuweza kupoteza mchezo huo ama kombe hilo, mambo yamezidi kuibuka, mambo yamekuwa ni mengi. Ukaweza kushuhudia mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, nazungumzia Mo Dewji, akaweza kufunguka kwamba wanahitaji kuweza kufanya maamuzi magumu, kuweza kubadilisha kila kitu ambacho kinaonekana kama vile ni kikwazo kwa wao kufikia ile safari yao. Sasa unafahamu kwamba kama anazungumzia miezi kadhaa iliyopita uliweza kushuhudia kulikuwepo na msuguano kati ya Hamis Kigwangalla pamoja na huyu unazungumzia Mo Dewji. Huyu Kigwangalla ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba, pamoja ni mwanasiasa mkubwa, alishawahi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa hiyo ameweza kufunguka na kuhoji nini ambacho kinachoendelea safari hii ndani ya wekundu wa Msimbazi, na amekuwa akiendelea kutweet tweet zake kuelekea kumlenga. Hapo nazungumzia huyu ni Mo Dewji. Na nukuu kile ambacho alichokisema Dr. Hamis Kigwangalla, anasema kwamba waweke rekodi vizuri, wawekezaji ni wengi tu, na utafuta ule mkataba wa Azam tuone umekaaje. Kama Yanga walipata mabilioni yote yale, kwa nini isiwe kwa Simba? Mkataba wa Yanga na Azam mzuri ya zaidi ya mauzo ya hisa za Simba, na hatuna hata uhakika kama hizi hela zimelipwa ama la. Unaona bana, akaendelea kwa kusema kwamba anahoji kwamba msimu ujao tuanzie kwenye kujua bilioni 20 ziko kwenye akaunti gani, zinatumikaje, mikataba ya matangazo, timu inaongozwa na kusimamiwa vipi, management ya timu imekaaje, pesa ya usajili na kadhalika. Transformation ilikuja kujibu haya maswali na kuweka uwazi zaidi, tuone ikifanya kazi sasa. Unaona bana, kwa hiyo ni kama vile anahoji, kama vile anaona zile bilioni 20 ambazo ziliweza kutolewa hajaona kazi ambazo zinazozifanya, ama ni la, ama ni kitu gani ambacho kinachoendelea safari hii. Kumekuwepo na maneno mengi sana akiweza kuibuka baada ya Simba kuweza kufanya vibaya msimu huu.
Wengi wakiweza kuamini ni kwamba Simba waliweza kutokufanya usajili mzuri dirisha kubwa la usajili lililopita, na ndio maana matokeo yake yameweza kuwa hivyo. Wengine wakiamini kwamba ujio wa kocha Pablo Martin Franco hana kigezo ama hana uwezo wa kutosha kuweza kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo maana amekuwa ni mengi sana. Ila wewe unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unadhani nini kinasababisha Simba kuweza kufanya vibaya msimu huu.